Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Mwanamke mmoja kutoka Kibera, Nairobi, amechomwa na anazidi kupigania maisha yake hospitalini baada ya kusema kwamba Ruto ni TUTAM. Inaelezeka kwamba kipindi ambapo wananchi walikuwa wanaandamana kulalamikia bei ya mafuta iweze kushuka chini, huyu mwanamke yeye aliweza kushout TUTAM, na anaeleza kwamba mtu ambaye anamjua alikimbia na kubeba supu ya maharagwe ama ukipenda maharage, akamchoma nayo mahala ambapo anasema kwamba kwenye matiti zake, tumbo, mapaja aliweza kuugua ama kuungua vibaya zaidi.
Familia moja katika mtaa wa Gatwikira, Kibra, inadai haki baada ya jamaa wao kuvamiwa na kumwagiwa maharagwe ya moto kwa kile kinachodaiwa kuwa msimamo wake wa kisiasa. Maureen Matsili anadai kuvamiwa na mtu anayemjua baada ya ubishi kuhusu kauli mbiu ya TUTAM siku ya mgomo wa kupinga bei ya juu ya mafuta. Huyu hapa Gatete Njoroge na taarifa kamili.
Tarehe 18 mwezi huu, siku ambayo shughuli za usafiri zilitatizika kufuatia mgomo wa wahudumu wa magari ya umma ndani ya mtaa wa Gatwikira Kibra, ambako utulivu ulishuhudiwa, Maureen Masili alijipata mashakani. Majibizano kati yake na mtu anayefahamiana vizuri yalimchongea.
Ni maneno ya TUTAM ndio imefanya nifike hapa hospitali.
Maureen anadai kumwagiwa maharagwe ya moto.
Sasa hule akamwambia watu wamegoma, magari watu wamegoma kwa barabara, na ni nini wewe unatusinya na mambo ya TUTAM? Akaenda kwa kibanda ya mtu akachukua maharagwe moto akamwagilia.
Familia iliyopiga ripoti katika kituo cha Kibra imesema mshukiwa anayejulikana eneo hilo bado hajakamatwa.
Maureen ameumia mwili kuanzia kwa matiti, kitofu, private parts zake na kwa magoti huku kwa mapaja. Ameumia sana, alafu daktari anasema hapo kwa kitofu ndio kuna moto iliingia sana.
Kama mtu anaweza chomwa hivyo na hana makosa, serikali iangalie vitu kama hizo, vitu za kuchoma hii. Maureen amechomeka vibaya sana. Sema kweli, hata mimi mwenyewe kama ndugu yake ni kama hiyo uchungu mimi naisikia.
Tunaomba serikali iingilie kati, tusaidie maneno ikome kabisa, kwa sababu ikiendelea hivi hata kuna watu innocent wengi wenye wanaumia na wafiki huko mbele.
Kamanda wa polisi Kilimani Patricia Yegon amethibitisha maafisa wa upelelezi wanachunguza kisa hicho kilichoripotiwa na dadake Maureen baada ya dadake kufikishwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Maafisa wa upelelezi kwa sasa wanawasaka mashahidi watakaosaidia katika kesi hiyo ya uhalifu wa chuki.
Achukuliwe hatua.
Kuna mtindo ambao umeanza, Wakenya wanatafuta attention kutoka kwa serikali. Ni juzi tu serikali iliweza kusema kwamba kuna mwanadada eti aliweza kuchomwa kwa sababu alikuwa amejichora tatu ya William Ruto, kitu ambacho si kweli. Yule mwanadada alikuwa kwenye mzozo wa mapenzi na mzozo wa pesa, lakini sio eti kwamba alikuwa amechomwa kwa sababu alikuwa amejichora tatu ya William Ruto. Kuna trend ambayo imeanza hapa nchini eti kwamba mwananchi akitaka pesa kutoka kwa serikali ni lazima atafute attention ya serikali. Anyway, nitakuchanganulia zaidi tuweze kuangalia hili kwa undani. Mtazamaji wangu, kando na kuzungumza, kupiga siasa na kukueleza taarifa hizi, ninaomba tuweze kusaidia jamii. Kuna nyanya moja, yani namuita grandmother nyanya, anaishi kwa nyumba ambayo si nzuri jamani, inanyesha, imebidi ameizuia na makaratasi maji yasiingie ndani. Ninaomba tuweze kumbadilishia maisha, ninaomba tuweze kumbadilishia maisha tafadhali. Ninaomba tu mabati kidogo hivi 30, ile nyumba ya kawaida.
Nkorokwa Rusia Gesare. Mnaona nyumba inazeeka kwangu, mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie, mkubali mnisaidie, hakuna mtu anaenda kusaidia mimi, hakuna mtu hata, mimi nakaa peke yangu. Mimi nakaa tu kama mnasaidia mnisaidie tu, mnisaidie haki, kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya, omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Rusia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Huyu mama hana mume, mume wake aliaga kitambo sana. Kile kidogo chako ambacho uko nacho usije ukakidharau, tuweze kumuokoa. Unaweza ukasaidia mabati mawili, mabati matatu, angalau tumtoe kwa hii nyumba ya nyasi, angalau tumweke somewhere, na yeye akiwa maybe mvua ikinyesha anaweza akachota maji. Imagine huyu mama venye ako hivi, eti anafanya kibarua ili kupata chakula. Hicho kitu by the way kimeweza kunisikitisha sana, lakini ni hali ya maisha. Tubadilishe tu nyumba, mengine tumwachie Mwenyezi Mungu akubariki. Mtazamaji wangu, unajua Kenya kuna demokrasia, lakini Wakenya tusitumie demokrasia vibaya. Ndiyo, sasa hivi Wakenya wamekasirika vibaya sana na hii serikali. Kwa nini Wakenya wamekasirika? Unakuta kwamba serikali inaunda matatizo na wananchi wakisema kwamba hayo matatizo yaweze kutatuliwa, serikali haitaki kutatua. Mfano, waliongeza mafuta bei, wananchi wakaandamana wakapiga kelele, serikali ikakataa kupunguza, ikasema haiwezi kapunguza. Wananchi wakaandamana. Imagine wananchi wanaandamana kwa sababu mafuta yamepanda bei, mafuta yakipanda bei nauli inapanda, mafuta yakipanda bei kila kitu kinapanda, including gharama ya maisha. Kipindi ambapo wananchi wanaandamana, you are just there shouting TUTAM. Una shout TUTAM kwenye mazingira ambayo si mazuri. Ni kana kwamba uniambie ninajua kuna majambazi somewhere na majambazi wanaweza akakunyang'anya hata simu, niende penye majambazi wako. Ni kana kwamba unataka kuniambia tu kwamba kuna Al-Shabaab somewhere na mimi nijipeleke pale. Ni kana kwamba kusema kuna simba mahali na wewe unajipeleka pale uone yule simba atakufanyia nini. That is the case of this woman. Huyu mama anajua kwamba wananchi wako na hasira, na hii hasira inatokana kwamba hii serikali imeweza kupandisha gharama ya maisha. Hii serikali hakuna ajira ambayo imeweza kuunda kwa vijana. Hii serikali nothing is working and you are there shouting TUTAM. Jamani, si ni kutafuta wananchi wengine maneno? Sijakataa, kila mtu yuko na uhuru wa demokrasia na kila mtu yuko na uhuru wa maoni yake, but tutumie uhuru huo vizuri. These people who are chanting TUTAM, they want to provoke Wakenya ambao wamechoshwa na gharama ya maisha, Wakenya ambao wameghadhabishwa na ushuru mkubwa katika taifa letu la Kenya. They want to provoke Wakenya ambao wamelemewa na economy mbaya kwa utawala. Kuna kitu kingine ambacho nimegundua. Let me tell you. These politicians na wao wakati mwingine moso wale ambao wako kwa serikali, they can do anything To distract the public attention. Na vile vile nimegundua wananchi wengine wanataka attention ya serikali. They want attention ya serikali. Nimegundua wananchi wengine ambao wanamuunga William Ruto mkono. They want them to be attacked so that it can be reported they have been attacked because they support William Ruto. Then William Ruto adonate kitu, awape kazi au awape pesa. Huo ndio mtindo ambao mimi nimeona hapa nchini. Huo ndio mtindo that some Kenyans want to provoke wananchi wengine ambao wamechoshwa na gharama ya maisha, alafu wafanyiwe mabaya kisha waripoti kwamba tumefanyiwa mabaya kwa sababu tunaunga serikali mkono. Mkenya mwenye yuko na akili timamu, mtazamaji wangu, acha nikuulize hivi. Kulingana na jinsi ambavyo bei za mafuta zimepanda, gharama ya maisha imepanda, hakuna ajira katika taifa letu la Kenya, economy imeharibika. Hii finance bill ambayo inakuja, mtazamaji wangu, taxes zimeletwa pale ndani, alafu utapata kuna mwingine mwenye anasema kwamba ni uhuru wake kusema two term, lakini wanatumia uhuru wao vibaya. Like sasa tuseme huyu mwenye alimwagiwa supu ya maharage na akachomwa yuko hospitalini, yeye ndiye alienda kutafuta wengine vitina, wanaandamana, alafu wewe penye wananchi wanaandamana unaenda kusema two term. Ni kana kwamba nyumba inaungua alafu mwagie petroli, itafanya nini? Sitawaka zaidi. Wazo lako ni lipi? Kindly tubadilishie huyu nyanya mazingira.